Ni mchele robo, nazi 26. Mimi niwaambia sisi ni walipa zabibu, wazee wa waini. So unajua ukila wali, ukinywa waini kinatokea nini? Kwa hiyo tunawafanyaje leo jioni? Tunawatapisha, si ndio? Wamejichanganya na ubwabwa wao, sisi tunawapiga waini wanatapika, si ndio jamani? Chono wina! Chono wina! Makofi wakati namkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aongee na sisi machache, lakini baada ya hapo tunaingia kwenye mchezo wa hisani au wa kirafiki kati ya wanywa soda na wanywa bia. Zimeshachezwa mechi mbili hapa leo, anatafutwa bingwa. Mechi ya kwanza wanywa bia walishinda, mechi ya pili wanywa soda walishinda. Leo tunamtafuta bingwa. Atakayeshinda leo hatuchezi tena, atakayeshinda leo ndo tumemaliza, si ndio jamani? Wanywa bia mpo? Watatu. Wanywa soda mpo? Hii ngoma wanywa soda washashinda. Mheshimiwa mgeni rasmi ni mnywa soda, kwa hiyo naona kabisa wanywa soda wametoboa.
Kapteni hapa. Soda oye!
Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi uzungumze na watu hao. Tulianza nao wengi pale, lakini naona wengine wamekata upepo. Karibu sana mheshimiwa.
Awi. Awi. Chono wina. Chono wina. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki yangu msemaji wa Dodoma Jiji Moses Kikuga, waratibu wa Dodoma Jiji Football Club, wadhamini wetu Jambo ya Mkaya, ndugu wana michezo, bibi na mabwana pamoja na wanahabari, assalamu alaikum. Chono wina.
Toele soka.
Kwanza jipigie makofi mengi sana mchezo hii kwa ajili ya mazoezi. Lakini pili nisamehe, nataka kupunguza sababu kwa kweli mbele tumejisahau, si ndio? Acheni mambo ya pia. Sawa sawa. Yaani wanashinda bwana jisikie mzee kabisa wanashindaje? Watu wakakuwa bwana mwambie apunguze. Naambia hamna, tunashia hapo hapo. Chono wina yote eh? Chono wina.
Toele soka.
Hebu nawashukuru na ilikuwa jambo la heri, tumekimbia kilomita 5.05.
Makofi.
Hongereni sana kwa jambo hili. Sasa moja ya sababu ya msingi ya mazoezi ya siku ya leo na jogging hii, kusema la kweli, kwanza ni kuweka afya zetu vizuri, na nyinyi mtakumbuka haya ni maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya sisi sababu akiwa makamu wa rais kwamba mazoezi ni tabia yetu ya kila siku. Mtaalamu wa afya anasema ukikimbia kilomita 1 ama ukitembea kilomita 1 kwa madhumuni ya mazoezi, unajiepusha kukutana na daktari bingwa katika umri wako wa uzee. It is very important upate muda wa kufanya mazoezi japo nusu saa kwa siku. Ukisingizia maisha na kukimbiza, basi angalau mara moja mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo hiyo tabia yetu. Unapotoa jasho, kusema kweli pia unatoa sumu mwilini. Magari tunayopenda sana, vyombo vingine vya moto tunavipenda sana, tunapeleka service, ndio tunamwaga oili, tunabadilisha hichi na kile. Mwili wa binadamu hauna nafasi hiyo ya kufanya service kwa kwenda gereji, kwamba tutoe kiungo hichi tuweke kingine, except kwenye rare cases za operation. Lakini namna yako ya kufanyia service mwili wako ni kufanya mazoezi kwanza na msingi. Lakini la pili, ukiamua kufanya, fanya kweli kweli, sio tafsiri hiyo. Maanisha ukiamua kufanya mazoezi, fanya kweli kweli, jicho linatolea macho. Ukifanya kwa kutegea, haumtegei mtu yoyote, sana sana unajiumiza wewe mwenyewe. Yaani mazoezi yanakuwa hayakusaidii. Leo kuna watu wana struggle kupunguza vitambi, lakini wanafanya mazoezi ni kama moja ya tatu ya anavyotakiwa kufanya. Kwa ikiwezekana tutumie walimu. Nataka nichukue nafasi hii kumpongeza trainer wetu yuko wapi leo?
Trainer.
Jambo ndio kwa yako. Au nyinyi mnasemaje anastahili?
Anastahili. Ongeza makofi, makofi, makofi.
Wakati mwingine mkiwa na watu wa namna hii wanasaidia kufanya mazoezi katika usahihi wake. Sio tu aina ya zoezi, lakini ifanyike kwa muda gani na katika Kesi yake ndio kwa hiyo muhimu tutazingatia hilo. Lakini dhumuni la pili, kusema kweli, ni namna ya kuhanikiza msimu mpya wa ligi kuu ulioanza NBC Premier League. Na kama alivyoongea msemaji hapo Moses, sisi leo tuna kazi kubwa, tunakwenda kuanza ligi. Tumekwenda kwenye mazoezi nje ya mkoa wa Dodoma, tukianzia Dar es Salaam, tukapata matokeo ya mpira 1-0, tukaenda Tabora kwa walipa kodi sio TRA, tukapata matokeo ya mpira ya sare ya goli 1-1. Sasa matokeo ya tatu yale ya ushindi yanaanzia wapi? Hapa. Chino wina.
Toele soka.
Chino wina.
Toele soka.
Kwa hiyo leo ndo tunaanza ligi kwa maana matokeo yale ya ushindi tunaanza mfululizo kutokea hapa Dodoma. Kwa hiyo mazoezi yetu ya leo, matembezi ya leo, mbio za leo zinahanikiza kwamba tunataka tupate sauti yetu na watu ambao ambao tunawashukuru tusaidie kusambaza ujumbe huu. Tujitokeze kwa wingi, tuwe washabiki, lakini wachezaji wa 12 wa timu yetu ya Dodoma Jiji. Timu hii nimeitembelea ikiwa kambini, timu hii tumekaa nayo kabla hawajaanza mashindano, tumeongea na mwalimu, ni mwalimu mzuri sana, tumeongea na technical bench kwa ujumla, lakini tumeongea pia na wachezaji. Nataka niwaambie wana commitment ya juu kabisa ya kupigania jezi ya Dodoma Jiji. Tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, twende tuwaunge mkono wanapobeba bendera yetu na kupigania timu hii hapa makao makuu ya nchi. Lakini jambo la tatu, madhumuni ya pia kwenye mbio hizi kwa kweli ni kutambua, kushukuru na kuwapongeza wadhamini wetu Jambo Group ambao ndio sponsor wa ligi yetu. Tunashukuru sana, naamini mmechagua klabu sahihi ya kushirikiana nayo. Tunaamini kama ambavyo brand yenu itakuwa, na sisi pia timu yetu Dodoma Jiji itakuwa kupitia mashirikiano haya. Naamini ni mwanzo, huku mbele tunategemea kuona mashirikiano makubwa zaidi, tunategemea kuona pia tukizindua jezi ambazo tunaskani, sisi tukiwa ni timu ya kwanza nje ya Dar es Salaam kufanya hivyo. Kuna mengi makofi marefu. Na sisi tunaskani jezi siku moja tukiwa hapa Dodoma Jiji, lakini tutakuwa na press nyingine nyingi kabisa za Jambo pamoja na Dodoma Jiji Football Club going forward. Na ambao imesemwa hapa, sehemu pia mazoezi ni mashindano. Kwa leo wazee wa moja moto moja baridi watapambana na wazee wa soft drinks. Moja moto oye! Ile kwa bahati mbaya ni machache sana. Kwa hiyo wale wa soda na juice tumeshinda kabla ya mechi. Pigeni makofi. Kwa hiyo nawatakia mchana mema, mechi ya mwisho tunacheza, na nawatakia pia mchezo ambao ni fair, mchezo wa kujifurahisha, kusimamia sana na kuumizana. Sasa nihitimishe kwa kuwaomba, tuko katika zama za chaguzi. Nyinyi mnafahamu kwenye kampeni za kuchagua madiwani, lakini na wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama wana michezo wako huko wagombea, wanatoa ilani zao, wengine wanapata nafasi kubadilishana nao na kutoa ushauri. Tuende tukiinteract katika matukio hayo, tuende tufahamu ajenda zao katika michezo ni nini. Na hapa ni Wanadodoma, ajenda yao kuhusu timu yetu ya Dodoma Jiji ni kitu gani na kupata madaraka. Kwa kama ni diwani na kiwango chake cha uhamasishaji, wabunge na kadhalika, na viongozi wengine. Kwa hiyo jitokeze kwenye mikutano ya kampeni, tuendelee kutunza amani ambayo mpaka sasa hivi tunaitunza. Na katika hili nataka niwapongeze kwa dhati viongozi wote wa vyama vya siasa wanaoendelea na kampeni yao kwenye wilaya yangu. Wote wanafanya kampeni za kistaarabu, hatujasikia matusi, hakuna aliyekamatwa amewekwa ndani kutokana na vurugu. Jambo hili la kupigia mfano, tuwapigie makofi mengi sana wagombea wote pamoja. Lakini la pili, nataka niwaombe tujitokeze siku ya uchaguzi tarehe 29 ya mwezi 10. Kila ambaye amechukua muda wake, kupoteza muda wa kutosha pale kwenye foleni, akapiga picha, sijui akaandikishwa, akapata kitambulisho cha kupiga kura. Siku hiyo kusiwe na kisingizio. Na bahati nzuri Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sasa tumeelekeza siku ya uchaguzi itakuwa ni siku ya mapumziko na ni katikati ya wiki. Itakuwa ni siku ya Jumatano tarehe 20 ngapi? 29. Tunza hiyo tarehe. Sasa siku hiyo sio siku ya watu kusafiri kwenda shamba, kwenda Dar, kwenda wapi. Siku hiyo ni siku mahususi ya mapumziko, lakini mapumziko yake maanake watu wakapige kura ndio warudi wafanye nini? Wapumzike. Kwa hiyo toka asubuhi na mapema nenda kapige kura katika mazingira ya amani, na ukimaliza pisha taratibu zingine ziendelee na wengine pia wapate nafasi ya kupiga kura. Nataka niwahakikishie usalama wa wilaya yetu na nafahamu usalama wa mkoa, lakini mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Dr. Elias Mabole umeimarishwa, utazidi kuimarishwa.
Yoyote mwenye haki ya kupiga kura asiingie ubaridi kwa kutishiwa na mtu yoyote kwamba kutakuwa na kura. Wajitokeze, usalama wao tumeimarisha na tumewahakikishia waende wakachague viongozi wanaowataka, ili baada ya hapo tuandae hizo ahadi ambazo tumesema katika mkutano wa Mapinduzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jino Wina, Mbele zako nimejiandikisha, nitapiga kura.
Kazi iendelee. Toele Nzoka.
Nimejiandikisha, nitapiga kura.
Pamoja, nimejiandikisha, nitapiga kura.
Nimejiandikisha, nitapiga kura.
Baada ya kusema haya, nashukuru kwa nafasi na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Asante, asante. Tuongeze makofi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Naomba tukumbushane kabla hatujaanza mechi yetu ambayo itakuwa ni fupi. Najua watu wamekimbia sana. Tutakuwa na mechi ya muda mfupi kidogo, dakika chache tu kama dakika 40, alafu tukajiandae na mechi jioni, si ndio? Ya, kwanza kabisa niwakumbushe vazi maalum la leo jioni kwenye mchezo wetu ni vazi la nini jamani? Ni vazi la nini? Kwa wadada mtavaa abaya, hijabu, nikabu, dela au viola. Tuko pamoja? Cholowina, Cholowina, Kole njoo na kanzu yako kali.
Toele Nzoka. Toele Nzoka.
Tutapiga pale dua alafu tunaondoka na pointi 3, si ndio? Wazee wa msuli pia, wewe njoo na msuli, mheshimiwa amesema atakula msuli, makofi kwa mheshimiwa. Msuli pia unaruhusiwa. Kwa kama nilivyosema, njooni tuwaonyeshe Coastal Union waini ya zabibu. Wao wanakuja na waini, sisi tunawachanganyia waini, wanatapika, tunachukua alama ngapi? Cholowina. Viingilio vya leo ni vyepesi, hatuna sijui VIP, hatuna nini, watu wote ni sawa. Kiingilio ni shilingi 3,000 tu. Wewe ukifika kaa zako VIP, sijui kaa popote unapotaka, shilingi 3,000. Kama nilivyowaambia, hii timu inaendeshwa kwa kodi zenu. Kwa hiyo kodi ulipe, tusajili tena tukuwekee kiingilio likubwa, haipendezi. Sawa jamani, wewe njoo na shilingi 3,000, mambo mengine tuachie sisi. Zama pale ndani tushangilie kwa nguvu zote tuweze kuchukua alama 3, tujipange. Baada ya hapo mchezo unaofuata utakuwa ni pale Babati dhidi ya Fountain Gate. Tutahakikisha pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, mashabiki wote wa Dodoma Jiji wanasafiri kuelekea Babati kwenda kuishangilia timu yao. Na huo ndio utaratibu wetu wa msimu huu. Michezo ya nje hata Lindi tunataka tuende na at least magari machache, basi matatu au manne, ili tukaishangilie timu yetu. Kwa hiyo unapokuwa unaishangilia timu yetu, kaa kisafari safari, yani nguo zako unakuwa tayari umeshazipanga, muda wowote tunashuana, si ndio jamani? Cholo wina, Cholo wina. Basi wakati huu naomba mjipange sasa, wanywa bia na wanywa soda, alafu tutarejea baada ya muda mfupi. Asanteni sana. Naomba tupate maji yako hapa kidogo tupoze koo.
Kwa hiyo unataka kusema nyoka amejichanganya kwenye shamba la mizabibu. Nyoka amejichanganya kwenye shamba la mizabibu.
Stopisha shehe.